Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Niweze kuwa pamoja na nyinyi hapa, lakini liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, hatukuweza kuja. Tukasema lazima deni tulilipe, hata kama hatutalilipa kikamilifu. Kulipa kidogo si sawasawa na kutolipa kabisa, si ndio? Kwa hiyo mtaniwia radhi kwa hilo kwanza. Kitu ambacho kwamba mnafahamu na tunafahamu, inna a'daana yataamaruna alaina wa yukhattituna lana al-ashyaa allati la tuhmadu laha uqbaha, maadui zetu wanatufanyia vitimbi na maadui zetu wanapanga vitu ambavyo kwamba vitakuwa na madhara kwetu, ima kwa sasa ama siku za usoni. Fayatajalluna amamana annahum yuriduna lana alkhaira lakin yakhmununa wa yukinnuna lana shurura, wanajidhihirisha kwetu sisi kwamba wanatutakia kheri, lakini wameficha katika vifua vyao shari nyingi ambazo kwamba wanazikusudia. Faalaina an takuna lana aljunna walwiqaya tuqina min hadhihi alakhtar, ni juu yetu tuwe na ngao itakao tuhifadhi na kutukinga na hatari kama hizi. Maadui zetu wanatupiga kwa kila njia, na saa hii wanatuletea fikra ambao kwamba ni potofu nyingi sana, wakidai kwamba wanazingatia haki za binadamu, lakini tuelewe ya kuwa hakuna anayetambua haki zako zaidi ya Mola wako yule aliyekuumba. Saizi kitu chochote ambacho kwamba kimetengezwa, usipokitumia kulingana na maelekezo ya yule aliyetengeza, kitaharibika. Ni kweli ni urongo? Kweli. Ndio maana tukiwa na simu zetu tunafuata maelekezo tuliyowekewa kwa matumizi ya ile simu. Mwanzo naomba si chaji zaidi ya masaa 6 au chini ya masaa 6. Na mtu yofuata hii miendeko ili kuhifadhi kile kitu, kwa sababu yuko na yakini yale maelekezo amepewa na yule ametengeza kile kitu ni mjuzi zaidi na hicho kitu. Kwa hiyo akifuata maelekezo kitu chake kitahifadhika. Na sisi hakuna mwingine atakayetuwekea maelekezo ya maisha yetu kuliko yule aliyetuumba sisi. Kwa hiyo haiwezekani yoyote binadamu aje leo atuambie anatupatia mwelekeo sisi ya maisha yetu na sisi tumtii, tusahau yule aliyetuumba sisi. Kwa hiyo lazima mimi na wewe tujiulize ni kitu gani itakachokuwa ngao yetu ya kutuhifadhi sisi na fikra potofu kama hizi. Hakuna ngao itakayotuhifadhi madhubuti mahiri tutakaodumu nayo zaidi ya sisi kuisoma dini yetu, tuijue na tumjue yule aliyetuumba sisi. Pale utakapomjua aliyekuumba wewe na utakapojua dini yako na sheria yako, hapo utafahamu haki zako ni gani na haki za Mola wako ni zipi na haki za viumbe wengine ni gani. Na kila mmoja akizingatia haki yake ya Mola wake na ya wenzake, bila shaka ufisadi utamalizika. Leo ufisadi umekithiri kwa sababu haki yako hautosheki nayo, bali unachukua haki ya mwenzako na mwenzako anachukua haki yako, ndio maana ufisadi umekithiri. Kwa hiyo lazima sisi tujihifadhi kwa kuisoma dini na tumuombe Allah tupe taufiki ya kufanyia kazi kile tulichokisoma, tusiwe kama punda aliyobeba vitabu vya elimu lakini afahamu alichokibeba ni nini. Kamathali himari yahmilu asfara, mfano wa punda aliyebeba vitabu vilivyokuwa na elimu lakini afahamu. Na mimi mara nyingi nasema ya kuwa zamani ilikuwa elimu, watu waliokuwa na elimu ni wachache, Na hao wachache labda walikuwa na elimu chache, kwa sababu kusoma ilikuwa ni tabu, si ndio? Ingawaje ilikuwa utu upo, huruma ilikuwa iko, tabia nzuri iko, ukarimu upo, lakini saa hii wasomi ni wengi na watu wanasoma mambo mengi. Unasikia kuna mmoja katika maulama na yasoma kisa chake, anketi na wanafunzi wafundisha mahali, akatokezea mtu akaja akamwambia, nyinyi mmeketi hapo mnasoma soma, mko nyuma sana. Watu wamesoma mpaka wamefika mbinguni kwa mwezi, nyinyi mbakia na vitabu vyenu msikitini. Yule msomi akamjibu yule mtu akamwambia, na nilipi jambo la ajabu? Wao wamesoma wakafika kwa mwezi kiumbe, na sisi twasoma kumfikisha kiumbe kwa yule aliyemuumba. Maajabu ni wewe ambao kwamba hauna elimu ya kufikia kiumbe na umekosa pia elimu ya kumfikia muumba. Kwa hiyo mimi, sisi na wewe ni nani amekasirika pakubwa? Kwa hiyo nyinyi mjue kuwa hii elimu ambayo kwamba tunaisoma, watu wa zamani ilikuwa wanasoma ili wapate kufanyia kazi wanachokisoma na wapate utu. Lakini leo wengi wakiambua wasome, wanaambua someni mupate kazi nzuri, pesa nzuri, si ndio? Ndio ukaona wengi tumesoma lakini utu umepotea, kwa sababu tunasoma ili tupate kazi nzuri. Lakini miujiza ya Mungu amejalia wengi waliosoma wanasukuma mikokoteni na waliokuwa wajinga ndio wanawaajiri wasomi. Hii ndio miujiza ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa, nyinyi hapa yatakiwa muweke nia kwamba huku kusoma elimu ya dini sisi twafanya ibada. Kama vile unakuja kuswali ukidhania na ukiwa na yakini kwamba watekeleza ibada, basi fahamu ya kuwa kuketi darasani na kusoma dini yako watekeleza ibada kubwa peke, kubwa sana. Ndio ukaona ibada hii kwa vile ni kubwa, Allah tabaraka wa taala amemfanyia mwenye kutekeleza ibada hii kuwa ni wepesi kwake kuipata pepo. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yoyote ambaye kwamba atashika barabara anatafuta elimu ya dini, Allah atamsahalishia kupitia anachokifanya yeye kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Najueni ya kuwa pale unapofanya bidii kusoma elimu ya dini, Allah amekuchagua na amekufanya wewe ni mtu wa kheri. Muhimu utakase nia yako, usome kwa malengo ya kumjua Mola wako na ujue ni ibada, kwa sababu wengine wanasoma ili wapate kazi nzuri, wapate misikiti mizuri wa maimamu na makhatibu, na wengine wasoma ili wapate kuwa hodari wa kuwajadili walimu wao na kuwafanya walimu wao ni wajinga, wao ndio wasomi zaidi. Soma kwa kutafuta elimu na kuwa ni manufaa katika jamii. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah kutakia khaira na kupatia ufahamu katika dini. Ibn Taymiyyah anasema kinyume chake, idha lam yuridillahu bika khairan lam yufaqihka fi din, Allah ikiwa hakutakii khairi basi akupatie ufahamu katika dini. Ni sisi tufanye bidii. Leo mimi nasema mara nyingi na kila wakati na kariri, wanafunzi sisi ni wanafunzi wengi sisi tuko kama sinema ya Kichina. Nikisema sinema ya Kichina mnanielewa? Sinema ya Kichina, ili actor aonekane ni mzuri wa kupigana ni mpaka muue mwalimu wake, si ndio hivyo? Akishampiga mwalimu wake akammaliza, tunasema huu mkali sana, yani mpaka mwalimu wake ammaliza, si ndio hivyo? Na pia sisi vijana tunaosoma sahihi, ili tuonekane ni maekta hodari, tunawatafuta mamasta wetu waliotufundisha, walimu wetu. Utaketi miaka 10, miaka 5 usome, mwalimu akufundishe, ujue hata kutamka, lakini pale utakapokuwa umepata taufiki, umetoka nje kwenda kusoma, ukija red card tayari, huyu hafai, huyu hivi, huyu vile. Wallahi hakuna elimu yenye kheri itakaozalisha ukosefu wa adabu baina ya mdogo na mkubwa wake. Na mimi nakariri na kusema ya kuwa siku zote sheria yetu haikufanyi wewe uwe na ruhusa ya kumkosea yoyote adabu kwa kuwa yeye kakosea. Sheria yetu haituruhusu wewe uwe na ruhusa yani kumkosea mwingine adabu kwa kuwa labda kakosea. Kumkosoa kwa kosa lake ni sawa, Lakini kumkosea adabu kwa sababu amekosea ni makosa, na haifai kurekebishwa mabaya kwa njia mbaya. Ndio Waarabu akasema, waman yuzilu munkara bi ankara kaghasili lhaidhi bibaulin aghbara, yoyote atakayerekebisha baya kwa njia mbaya ni kama anayeosha damu ya mwezi ile ya masiku za wanawake kupitia mkojo. Itakuwa ameosha ndiyo, lakini ameongeza uchafu ndani ya uchafu, hajasafisha. Sasa sisi tusome ilmu hii tukijua ni ilmu tunasoma ya dini na ni ibada na ni elimu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimizwa aisome, haina mwisho, bali akaambiwa sema waqul rabbi zidni ilma, sema yo Mola wangu nizidishie nini? Elimu. Inna Allaha lam ya'mur nabiyahu an yazdada min shay'in illa min talabi al-ilm. Allah hakumwamrisha nabii wake apate ziada ya jambo isipokuwa elimu. Lakini leo masikitiko makubwa, mtu akisoma mpaka sadis ibtidai, akimaliza mutawasit ameshamaliza kusoma, lakini shule mtu atataka afike mpaka chuo kikuu, lakini madrasa mwisho ni mutawasit ama ibtidai imetosheleza. Wakati hii ndo elimu pekee utakaoulizwa maswali kaburini nayo, man rabbuk, man nabiyuk, ma dinuk. Hayo ndo maswali utaulizwa, lakini hautaulizwa maths wala nini. Na hii ndo dini pekee, elimu pekee itakayokupatia manufaa fi dunya wal akhirah, na hii ndo elimu pekee itakupatia izza fi dunya wal akhirah. Sufyan ath-Thawri anasema innal muluka hukamun ala an-nas wal ulama hukamun ala al-muluk, hakika wafalme wanahukumia watu, viongozi wanahukumia watu, lakini wasomi wanahukumia viongozi kwamba mnachokifanya ni sawa ama si sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea kuzidisha elimu. Lam yazal an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazdadu min al-ilmi hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Mtume aliendelea kutafuta elimu na kuizidisha mpaka siku ile amefariki. Ndio akasema maulama, falilmu min al-mahdi ila al-lahdi. Leo utapata vijana wengi, mtu ataiona aibu kusoma. Sasa mimi nishafika mtu mkubwa na miaka 20, nitaketije chini na watoto tusome? Lakini mimi nawaulizeni swali, Abu Bakar radhiallahu anhu ameanza kusoma ilmu ya dini akiwa na miaka mingapi? Miaka miwili, mitatu, akiwa na miaka takriban 40, kwa sababu Abu Bakar amezidiwa miaka na Mtume mingapi? Miwili. Mtume akitumilizwa na miaka 40, Abu Bakar ana miaka 38. Kwa hiyo amesoma ilmu ya dini akiwa na 38 years, na kuna wengine wamesoma wakiwa ni wazee tayari. Kwa hiyo usione aibu, maadamu ni jambo la kheri, wakati wowote umepata taufik, kimbilia usome ilmu ya dini na ufahamu ya kuwa hii ndio ngao pekee itakao kuhifadhi na fikra potofu zinazoletwa, na hii ndio ngao pekee itakupelekea wewe uweze kuwasafisha watu ubongo wao na fikra zao mbovu wanazopewa na watu, na watu wamjue Mola wao na wajue tabia nzuri wanaostahiki kufanya na mwelekeo mzuri ambao kwamba wanastahiki waelekee. Natumai mpaka hapa nitasema ma qalla wa kafa khairun mimma kathara wa alha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.